Tangu nzaliwe wa jameni, sijawahi kukalia kiti cha kichifu. Leo ndo mara yangu ya kwanza. Kumbe ndo kitamu hivi jamani. Kumekucha?
Ha. Oya jamaa we, mbona umekalia kwenye kiti changu?
Sisi ni machifu mjomba.
Sisi ni machifu mjomba.
Nyie machifu tangu lini?
Hainaga kalenda hiyo anko.
Hainaga kalenda hiyo anko.
Ha, uwi. Da. Halo. Hivi nyie madogo mnajiamini nini kwani? Eh? Yaani licha ya kuwa kwamba munayo historia yangu ya kikatili na kibwambwalu, lakini bado mnaonyesha dharau mbele yangu. Msinitolee macho. Ni nani kawatuma mkalie kwenye kiti changu?
Sisi machifu, hakuna haja ya kuambiwa na mtu yoyote.
Anatuuliza maswali gani huyu dogo?
Ka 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 ka. Woi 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 mie. Ota tena ne. Madogo, ndo mnajibu utumbo kiasi hicho kwenye kasiri yangu. Kwanza unaongea na mimi bado umekaa kwenye kiti changu. Hebu nyanyuka upesi.
Ninyanyuke niende wapi Warda?
Unanihitaji?
Wewe wadii tu kwetu.
Warda.
Wadii, sasa unataka kutufanya nini? Na tukwambie tu, utukufu na nguvu ni wetu sasa. Sisi tutakuwa machifu wa kwanza kung'ang'ania kiti ambacho hatuna uwezo nacho.
Yaani kwanza mimi nicheke kwa sababu huyo aliyewadanganya kwamba kasiri hii ya Bungubungu inachukuliwa kirahisi kwa namna hiyo, huyo ana roho mbaya, alaaniwe kwa sababu hawatakii mema, anataka nyie mkalie kitu cha nchakali. Je, wajomba, nyie mko tayari kukalia kitu cha nchakali?
Hilo swali tukuulize wewe mjomba Bungubungu. Je, uko tayari kukalia kitu cha nchakali?
Mtu usimuulize hivyo na wewe.
We naye Kitundu, acha uoga.
Mimi sitokubali kuzulika mjomba. Wewe kama una avanga.
Kitundu, kaza, kaza mwanangu, usilegeze domo kwa namna hiyo. Huyu hapa mchumba tu, tukimkazia tunachukua kasri. Usilegeze mjomba. Bungubungu, we are ready to sit on the sharp tooth.
Niambie dogo.
We are ready to test finger.
Me I'm not ready.
Wote tupo tayari.
Aha. Ashega, kama kweli mmekubali kutest finger, mmekubali kusit on the sharp tooth, shega ni utayari wenu tu. Mimi nilikuwa nataka kujua, je, kweli mmeridhia kukaa kwenye kitu cha nchakali? Ni akili yenu au mmetumwa? Kama ni akili yenu nyewe wenyewe mmekubali, shega. Ngoja niwafilimbe ulembe mapila nyinyi.
Pila mwenyewe mjomba, Ashura we.
Yaani udogo Shemtoi anajibu utumbo huyu. Sijui anaongelea wapi we. Dogo unaongelea wapi?
Kwenye kishundu mjomba.
We kweli unaongelea kwenye kishundu. Maana sio kwa kubwabwaja huko. Lakini soon as possible utagalambua mashuzi hapa mbwi mbwa mbwa live bila chenga. We bwabwaja tu. Anko, kabla sijaanza kuwalambisha dole, naomba unyanyuke kwenye hicho kiti.
Mimi hapa sinyanyuki.
We nyanyuka we.
Sinyanyuki.
Anyanyuki hapo.
Siongei na wewe Shemtoi, naongea na huyu bwabwa mwenzio. We bwana mdogo, hebu nyanyuka kwenye kiti changu.
Sinyanyuki.
Fyatuka.
Oya Kitundu, bana vinyanya mshenji mjomba.
Nimebana Shemtoi.
Bana kabisa kabisa.
Nimebana hapa, nimebana ngingingi. Mjomba, hapa kuamka haiwezekani.
Unajua bwana Kitundu, utapasua vitunza mbegu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Hicho kiti ni cha kwangu kivyo vyote vile. Hamna uwezo wa kung'ang'ania kukaa hapo kwenye kiti. Sasa nakuuliza swali moja, unakitaka hicho kiti au hukitaki?
Kiti nakitaka mjomba.
Kiti unakitaka, si ndio?
Mbona kama hilo swali limekaa kimtego mtego? By the way, you know how much we fall in love with this chair. Yaani kimsingi ni kwamba hiki kiti mimi nimekipenda, siwezi kuondoka hapa Bungubungu.
I'm giving you last chance, Black Beauty.
Nani?
Wewe Black Beauty tu kwangu. Nakupa nafasi ya mwisho. Je, utanyanyuka kwenye hicho kiti au utaendelea kukaa?
Ashikutishe, endelea kukaa tu mjomba.
Sijakuuliza wewe Shemtoi, namuuliza huyu Black Beauty.
Mimi Black America we.
Black America ya nyokwe. Nakuuliza, unaendelea kukaa kwenye hicho kiti au unanyanyuka?
Where hearing process of my voice is taking place, my brother?
Ndio nini?
Namaanisha usikilizaji wa sauti yangu unaofanyia wapi?
Si kwenye masikio?
Yangekuwa ni masikio usingekuwa unaniuliza mara mbili mbili. Wewe unasikilizia kwenye kishundu. Nimekwambia mimi hapa siondoki, au nataka hadi nikuimbie mashairi ndio unielewe?
Mwimbie ngonjera huyo.
Ngoja nimpe ngonjera. Oya we Bungubungu shendele kichwa boga.
Huna ishu hapa kwenye kasri, nenda kachume uyoga. Na ukijiendekeza kuleta shoboshobo mimi nakula kiboga. Ondoka mjomba, kabla hatujakuchezea gogaga.
Wow.
Sasa linacheka nini?
Hapana, niko interested na haya mashairi na ngonjera alizoimba huyu bwana. Kumbe unajua kughani, basi unafaa kuwa mtumbuizaji kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Basi naomba unipishe kwenye kiti changu nikae, nikupe nafasi ya utumbuizaji kwenye kasri kubwa hii inayomilikiwa na Bungubungu.
Unajitongozesha?
Kanafanya utongozaji hapa.
Hapana, sijitongozeshi. Mimi siwezi kujitongozesha kwa watoto wadogo kama nyie. Ina maana mimi kupenda kuhani kwa huyu bwana jinsi anavyoimba haya mashairi kuna kosa? Nimevutiwa na uimbaji wako. Sasa nilikuwa naomba tu wewe ubaki hapa kwenye kasri ya Bungubungu, uwe mtumbuizaji bora kabisa. Nimekupa hiyo nafasi ya upendeleo. Unasemaje bwana mdogo?
Bungubungu kuchekacheka mbele ya wanaume wenzako acha. Who is this guy? Mbwa koko. Unalegeza domo kucheka usiku kucha, mwisho wa siku tukuite futa mdweko.
We fundi wa kuhani, unajua sana kupangilia vina na mizani. Sasa siuamke kwenye kiti changu?
Sisi ni machifu.
Sisi ni machifu.
Machifu kwenye kasri ya bibi yenu, sio hapa kwenye kasri yangu.
By using capital letter, I'm telling you Mr. Bungubungu kwamba hapa sisi hatuondoki. Tumekipenda hiki kilinge, we can't move anywhere.
Okay, that is a good idea. Na wewe pia mjomba unasemaje?
On the same voice frequency. Nasemaje? Mimi kwenye hiki kiti siamki na siwezi kuondoka. Kama ubwambwalu ubwambwalu tu. Kipalangoto ndevu mbili Black America. Nasema siamki, hiki kiti ni cha kwetu.
Ah, sawa swadakta. Hamna shida. Ushawahi kuionja joto ya jiwe?
Ah, tangu nzaliwe sijawahi.
Okay, kwa sababu nimekupa chansi zaidi ya mara tatu za kuamka kwenye kiti changu. Ukawa umegoma bwana. Unaona wewe ni raha kukalia viti vya wenzako tulivyovipambania kwa nguvu zetu na damu zetu. Basi mimi nitakuonjesha joto ya jiwe. Today you will sit on the hot something. You know what I'm saying? Basi leo utaonja kitu cha moto. Mabwambwalu mizimu wa bungubungu, mizimu msiyekuwa na akili timamu, mabwangu wa mabwangu. Muonyesheni ubwintuko huyu.
Mjomba unajisikiaje?
Najisikia joto joto.
Kivipi yani?
Yaani kama nimekalia chuma cha moto hivi. Chemto, njoo ukae kwenye kiti chako, mimi hapa naenda zangu nyumbani.
Kiti chako hiki.
Bungubungu have a seat. Njoo ukae kwenye kiti chako baba.
Mimi sina kiti hapo. Nyie si ndo machifu kwenye hii kasri? Nimekuachia kiti, chukua mjomba. Nyie ndo machifu bwana.
Sisi sio machifu.
Sisi sio machifu.
Sio machifu? Sasa nyie ni akina nani?
Sisi makwini tu.
Sisi makwini tu.
Makwini?
Abe.
Abe?
Makwini?
Abe.
Abe?
Mabwabwa nyie.
Mademu we.
Hey.
Mademu we.
Hey.
Nyie wengine mbona hamuitikii? Mi hapa nachoka, mdomo wanlegea.
Limeanza hili.
Mdomo wanlegea.
Sasa wakulegea nini bana? Sisi tumechoka.
Siwezi hata kuzungumza mie.
Kwa hiyo Ngunga, we mdomo ungekuwa hukulegei, ungekubali kuitikia kwamba wewe ni demu. Mimi sijaitikia kwa sababu sio demu. Mimi ni mwanaume, haiwezekani mimi niitwe demu afu nikubali kuitika tu. Haiwezekani hiyo.
Sasa wewe una udume gani wewe?
We, muulize Bikachala.
Ulimfanya nini wewe?
Muulize akusimulie magoli. Nondo, usinivunjie blandi.
Kivipi?
Unataka kuniharibia soko mbele ya janaume, kidume kipya kilichoingia hapa Kilingeni.
Kashaanza umalaya hizo.
Kashaanza tamaa zake za mwili. Acheni ubwabwa nyie, kwani mimi sina haki ya kupenda? Sasa kwa taarifa yenu namtaka.
Unamtaka?
Ndiyo namtaka. Toka nikae hapa Kilingeni sijawahi kuzungumza kimombo, lakini Bikachala ananifosi nizungumze. Sasa nikwambie kwa taarifa yako, that is my ex boyfriend. Ni mwanaume wangu huyo, ex wangu. Kwa hiyo bado ninamtaka.
Ex harudiwi bibi we, hebu jitulize tuachie sisi.
Sio kwangu mimi Bimlole, bado nalikumbuka huba lake. Nakutaka mjomba Nchumali.
Sipashagi makabichi. Nenda kacheze unakochezaga. Bimlole, penzi langu mimi na wewe lilishaisha. Mwisho ilikuwa ndio siku ile tuliokutana kwenye jumba bovu la Bakari Kiboga. Leo mimi usinitake tena. Usiniharibie blandi. Mimi ni mtu mwingine. Kwanza hebu kausheni. Hicho sicho kilichonileta hapa.
Niwape majukumu, kila mmoja aijue kazi yake hapa Kilingeni.
Yaani ni bora umemchana ukweli. Kunguru huyu Kipulumundu alikuwa anaanza kutuzibia riziki. Jimbo liko wazi hilo.
We chifu, we mjomba Nchumali, mi hapa naitwa Shabani Ngunga. Nilikuwa naomba unipe majukumu yangu niende nkalale na choka.
We Ngunga.
Halo.
We Ngunga we.
Halo.
Sijui linaitikaje ili hombo. Kazi yako itakuwa ni kupika kidwali.
Lo, hata siku moja mie sijawahi kufanya mapishi.
Utayafanya sasa.
Mie mwenzenu mikono yanlegea. Mikono yanlegea mi napenya. Safi sana. Hapo ndo nilipokuwa napataka. Yule bwana ana damu nzuri sana ya kafara. Nilikuwa nataka tu afanye pingamizi ili tupate njia ya kumkamata na kumgeuza kafara. Kuanzia leo Ngunga ni kafara la kilinge cha wachawi.
Mkuru, vipi kuhusu ratiba ya kumlambisha dole Bungubungu?
Tuliza kishundu wewe. Hadi sasa hivi mimi sielewi ni kitu gani tunakitafuta Shemtoi. Sisi hatuna nguvu.
Na uoga nao unachangia.
Uoga lazima mwenzangu, uoga tu kuoga. Mimi mwe Bungubungu simuwezi kwa kweli. Nisingeweza kupambana na Bungubungu toka kitambo. Bunabu simuwezi. Ni bora tu tungejituliza kwenye msitu wa mizimu. Tuwe tu tumsikilize bwana mkuu Athmani Kwicho, tukajifanya kihelehele. Haya sasa tusharudishwa tena selo.
Sometime you fail to use your blackness.
I don't understand how.
Unashindwa kuutumia weusi wako Kitundu. Unakuwa kama Hamida Kibinu.
Black is color is not a power. Mi ni rangi tu mjomba, isikuchanganye kama mkaa tu.
Swadakta kabisa. Na kweli tunaelekea kuwa mikaa.
Kivipi sijakuelewa?
Tusubiri taarifa kutoka kwa chifu.
Oya nyie makwini, Sikilizeni taarifa kutoka kwa chifu.
Unatutaka?
Mmeambiwa mjiandae kwa adhabu ya kifo.